يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما، قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة، والله خير الرازقين.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: بسم الله الرحمن الرحيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما إلى آخر الآيات. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia kurudi katika hutuba zetu za Ijumaa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tulikuwa na durusi walillahi alhamdu za tafsiri za kila siku, na leo tumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia tumekutana kwa mara nyingine katika msikiti wetu huu katika khutba za Ijumaa. Tumuombeni Mwenyezi Mungu aliyotangulia mbele za haki awasamehe madhambi yao, ayatie nuru makaburi yao. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, wenye dhiki Mwenyezi Mungu awaondolee dhiki zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kuyalipa madeni yao, na sisi ambao tuko hai Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema ukifika wakati wetu wa kuondoka duniani. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Juma lililopita tulipozungumza katika msikiti wetu wa Bamburi Shamsul Huda, tulisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Amewasifu waumini mwanzo mwanzo wa Suratul Mu'minun. Mwenyezi Mungu takriban aya 11 amewasifu waumini. Ukija katika Suratul Furqan, ukija katika Suratul Ma'arij, Mwenyezi Mungu amewasifu waumini katikati mwa Suratul Ma'arij kwa sifa nyingi mzuri mzuri. Ukija katika Suratul Furqan, Mwenyezi Mungu amewasifu waumini mwisho mwisho wa Suratul Furqan wa Ibadur Rahmani mpaka mwisho. Suratul Mu'minuna imewasifu mwanzo, Suratul Ma'arij imewasifu katikati, na Suratul Furqan imewasifu mwisho. Katika hizi sura tatu tukasema tutaanza msururu wa kueleza sifa baada ya nyingine. Na Ijumaa iliyopita walillahi alhamdu tulizungumza sifa ya kwanza, Mwenyezi Mungu aliposema wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna. Tulizungumza unyenyekevu katika kutembea. Vipi mtume alikuwa akitembea? Na je, unyenyekevu katika kutembea ni mtu atembee kama maiti, au unyenyekevu katika kutembea ni mtu atembee kama alivyokuwa akitembea Mtume Muhammad? Na tukaeleza Mtume Muhammad alikuwa akitembea vipi kulingana na maneno ya wanazuoni, kana idha zala zala taqalluan wa yakhtu takaffuan, mpaka mwisho akasema kaannama yanhadiru min sababin. Leo ndugu zangu tutaizungumza sifa ya pili, wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Na Mwenyezi Mungu akituafikia Ijumaa ijayo tutaizungumza sifa ya tatu, walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama. Ijumaa nyingine tutaizungumza sifa nyingine, walladhina yaquluna rabbana sirif anna adhaba jahannam inna adhabaha kana gharama. Na tutakwenda na hizi sifa mpaka tukizimaliza ndio tuangalie ni kipi chengine tutakachokizungumza. Ndugu zangu watukufu Islam, ukizipeleleza hizi aya zilizomo katika Suratul Furqan, Mwenyezi Mungu amewasifu waumini kwa sifa 11. Hizi sifa 11 zote utaona Mwenyezi Mungu asema walladhina wa ibadur rahmani alladhina. Ukija mbele walladhina yabituna, kuna walladhina. Ukienda mbele utasema utaona walladhina yaquluna. Utaona, ukienda mbele utaona walladhina. Yani Mwenyezi Mungu kila akiwasifu yosema walladhina, kuonyesha ya kwamba sifa iliyotangulia na sifa inayokuja baadaye ni sifa mbili tofauti. Lakini katika sifa ya kwanza Mwenyezi Mungu alisema wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, hakusema walladhina, akasema wa idha, ambapo lau tungeliziangalia aya nyingine ilikuwa ile silsila na siyaqul kalam ilikuwa ije wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna walladhina idha khatabahumul jahiluna, kwa sababu tumesema zote zilizotangulia zote zitakazokuja baadaye zimekuja walladhina walladhina, isipokuwa hii tu Mwenyezi Mungu asema yamshuna ala al-ardi haunan wa idha. Hapa kuna masala mawili. Je, ni sifa moja au ni sifa mbili? Na ikiwa ni sifa moja au ni sifa mbili, kuna mafungamano gani kati ya mtu kutembea kwa utaratibu na kati ya mtu kuwa mpole? Kuna baadhi ya wanazuoni wamesema ni sifa mbili tofauti.
Kuna baadhi waliosema ni sifa moja. Hizi zote ni kauli ziko. Lakini kikubwa ndugu zangu, kuna mafungamano gani ya mtu akitembea atembee kwa tawadhu na mtu ambaye ni mpole akitukanwa hajibishi? Kuna mafungamano gani kati ya hawa watu wawili? Mafungamano yaliyoko, wallahu aalam, wanazuoni wasema ni kama kwamba Mwenyezi Mungu yuashiria yeyote ambaye ana tabia ya unyenyekevu akitembea hatembei kwa kiburi, yeyote mwenye sifa hiyo, basi huyo huyo ndiye mtu ambaye ni mpole, akitukanwa hajibishi, kwa sababu zote mbili zimekuja katika msururu mmoja. Wa ibadu rrahmani alladhina yamshuna ala al-ardi haunan wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Ni nini maana ya aljahilun? Aljahlu katika lugha ya Kiarabu huja kwa maana kadhaa, takriban maana tatu. Aljahlu katika lugha ya Kiarabu huja bimaana dhiddi alilmi, kinyume cha elimu, kinyume cha kujua. Yule anayejua huitwa ni alim, yule ambaye hajui huitwa ni jahil. Utasema fulanun alimun na fulanun jahilun. Hii ni maana ya kwanza. Kuna maana ya pili ya aljahlu. Maana ya pili ya aljahlu ni mtu kumuasi Mwenyezi Mungu katika kitu ambacho kwamba yuwakijua. Hakuna katika sisi asiyejua kwamba zinaa ni haramu. Tutakapomuona mtu yuwazini na yuwajua kwamba zinaa ni haramu, huyu katika lugha ya Kiarabu huitwa ni jahil. Tutakapomuona mtu yuwanywa pombe na ilhali yuwajua kwamba kunywa pombe ni haramu, tutasema huyu ni jahil kwa sababu yuwajua lakini yuwafanya. Kwa hivyo kila mmoja kwa kadri anavyomuasi Mwenyezi Mungu na ilhali yuwajua, ndiyo kadri tutakavyomuita mjinga. Soma Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema innama at-taubatu 'ala Allahi lilladhina ya'maluna as-su'a bijahala. Mwenyezi Mungu asema wanaokubaliwa toba ni wale waliomuasi Mwenyezi Mungu bijahala. Ina maana atakayemuasi Mwenyezi Mungu hali ya kuwa yuwajua ni mjinga, lakini ujinga wake ni ule ujinga wa kutomheshimu Mwenyezi Mungu haki ya kumheshimu. Na ndiyo Nabii Musa alayhi salam alipovuka na Bani Israila bahari, Bani Israila walipoona watu waabudu kigombe, Bani Israila walimwambia Nabii Musa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha, na sisi tuwekee Mungu kama ambavyo hawa wana Mungu. Nabii Musa akawaambia, innakum qaumun tajhalun. Nini maana tajhalun? Maana yake mwataka kumwasi Mwenyezi Mungu hali ya kuwa mwajua. Na ndiyo ukisoma katika suratu Yusuf, Nabii Yusuf amwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi wa illa tasrif anni kaidahunna asbu ilayhinna wa akun minal jahilin. Hizi zote zaonyesha ya kwamba ukimuasi Mwenyezi Mungu hali ya kuwa wajua, wewe katika lugha ya Kiarabu wafaa kuitwa mjinga, wafaa kuitwa jahil. Na ina maana ya tatu aljahlu, na hii maana ya tatu ndio iliyokusudiwa katika hii aya. Maana ya tatu aljahlu ni bimaana as-safihi. Ni nani safihi? Safihi ni mtu ambaye hachagui maneno. Wakati akizungumza hana yeye mswalie mtume katika hili, yani yeye lile linalokuja mdomoni atalizungumza. Mwenyezi Mungu aliposema wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, aljahiluna wanazuoni wote Wameshiria kwamba aljahiluna walioko hapa sio wale aljahiluna dhiddi alilm, wala sio wale aljahiluna bimaana almasiya maa alilmi. Wamesema aljahiluna iliyoko hapa ni wale masafihi, na wakatoa ushahidi kwa maneno ya mmoja katika wale waliotunga muallaqati, ala la yajhalan ahadun alaina fanajhala fawqa jahli aljahilina. Mmoja asema katika wale mashuara wa zamani wakati wa jahilia, asema ala la yajhalan ahadun alaina, mtu asitufanyie usafihi, fanajhala fawqa jahli aljahilina, tutafanya usafihi juu ya usafihi wa atakayetufanyia usafihi. Kwa hivyo ndugu zangu, aljahiluna wanaozungumzwa katika hii aya ni wale watu ambao ni masafihi. Masafihi ni watu wa mapumbavu. Masafihi ni watu hawachagui la kuzungumza, aweza akamwambia yoyote lolote saa yoyote, na hana wasiwasi kwa alilolisema, bali katika fikra yake aona kuyazungumza yale anayoyazungumza maneno ya kijinga, aona kwamba ndiyo ushujaa. Hawa ndio ambao Qur'ani imewaita nani? Masafihi. Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Ni nini maana ya salam? Je, salam ni mtu akikutukana wewe mwambie salamu alaikum, au salam ni mtu akikutukana umwache, bimaana tarki wal muwadaa? Zote ni kauli mbili ziko. Kuna wanazuoni wasema wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, safihi kwa lugha ya leo nitumie lugha itakayoeleweka haraka, mfidhuli, mbaradhuli, mtu ambaye hana adabu, mtu ambaye hana heshima, akija akikwambia maneno ya ukosefu wa adabu, akakutukana, akakuvunjia heshima, qalu salama. Kuna wanazuoni wasema mtu yule ni umwambie salam, akikutukana mwambie salam, amani, maana yake ndio maana yake amani. Akikutukana amani, usimjibu kwa yale anayoyazungumza. Mtu akikutukana si lazima na wewe umtukane. Kauli ya kwanza, mtu akikutukana mwambie salam. Na ndiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku moja ameketi na masahaba wazungumza, ghafla masahaba wawili wakatofautiana, mmoja akamtukana mwenzake, yule aliyetukana akamwambia salamu, yule mwenye kutukana akamtukana tena, yule akamwambia salamu. Yule mwenye kutukana alipoona hajibishwi akanyamaza. Mtume Muhammad akawaambia hawa mabwana wawili, akamwambia wewe ulipomtukana mwenzako nilimuona malaika. Huwa aliposema salam, nilimuona malaika yuwakwambia wewe mwenye kutukana, akwambia hayo matusi yatakurejelea mwenyewe. Kisha yuwamwambia huyu aliyekwambia salam, amwambia huyu bwana hana amani. Ulipomtukana mara ya pili, huyu bwana malaika akakwambia tena matusi amekurejelea mwenyewe. Kisha akamwambia na huyu aliyekwambia salam, huyu bwana hana amani. Wanazuoni kwa hadithi hii wakasema safihi, mtu fidhuli akikufidhulikia mwambie salam, kwa sababu kadri unavyomwambia salam kuna malaika, kama ilivyokuja hadithi, yule malaika atamrejeshea yeye na yule malaika atakwambia wewe huyu bwana hana amani. Na ndivyo ilivyokuja hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, sema salam. Lakini kuna maana nyingine ya pili. Maana ya pili, wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Salama maana yake muache, Usimjibishe chochote. Mtu amekuja amesimama amekufidhulikia, mtu ametukana mpaka amemaliza hamumu, mtu amekuvunjia heshima, qalu salama, maana yake muache, usimwambie kitu, ondoka uende zako ukafanya mambo mengine. Na hii ndugu zangu, ukisoma Qur'ani Mwenyezi Mungu asema wa idha sami'u lahwa a'radhu anhu, waumini ni wale ambao wakisikia maneno ya upuuzi a'radhu anhu, huyakengeuka yale maneno ya upuuzi, huyaacha, hawayashughulikii. Waqalu, huambia wale wanaoambia ufidhuli, huambia lana a'maluna walakum a'malukum, sisi tuna matendo yetu na nyinyi muna matendo yenu. Salamun alaikum la nabtaghi ljahilin, amani iwe juu yenu, sisi hatutafuti watu wajinga. Kwa hivyo ndugu zangu, njia ni mbili: ima umwambie mfidhuli salam, au yule mfidhuli umwachie tu Mwenyezi Mungu, yeye Mwenyezi Mungu ajua atamfanya kitu gani. Na hizi zote zimekuja ndugu zangu katika ahadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na ndiye Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, zamani watu wanapomjibisha maneno ya kifidhuli, zamani Mtume anapoambiwa maneno ya kumuudhi, ukisoma utamkuta Mtume Muhammad alikuwa hajibu. Mtume alayhi salam alikuwa akinyamaza. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alipokuja yule bwana mmoja, Mtume aliwahi kuwa na dhiki, aliwahi kuwa na shida, akaenda kwa bwana akamwambia, nikopeshe, tarehe fulani nitakulipa. Yule bwana akamkopesha Mtume Muhammad. Ilipofika ile siku bidhabti, mathalan ni Jumatano tarehe 3, ilipofika ile Jumatano tarehe 3, hakungojea Alhamisi. Nimetaja Jumatano ni kupiga mfano, lakini katika hadithi haikutajwa siku. Ilipofika ile siku ambayo Mtume amemwambia nitakulipa, yule bwana akatoka akaja mbele ya Mtume Muhammad, na Mtume ameketi na masahaba wazungumza. Yule bwana akamwambia Mtume, ya Muhammad, na yule bwana alikuwa hajasilimu, akamwambia Mtume, ya Muhammad, umekuja umechukua deni, umesema siku ya leo utanilipa, naiona siku yaenda hujanilipa, nimefuata deni langu nilipe. Mtume akamwambia sijapata, nipe tena angalau muda kidogo. Yule bwana akafyetuka, nyinyi Bani Hashim tabia zenu mwachelewesha kulipa madeni, nyinyi Bani Hashim bila ya kukumbushwa hamlipi, nyinyi ni watu. Akawa yumtukana Mtume na kuitukana kabila ya Bwana Mtume Muhammad. Angalia Mtume alifanya, Mtume alinyamaza kimya kama amwangalia, jua mtukana mbele ya maswahaba. Huyu bwana alimkopesha nini Mtume? Alimkopesha tende. Yaani Mtume ilikuwa na dhiki nyumbani chakula, akaenda akachukua tende kiasi kadhaa, akamwambia nitakuletea. Yule bwana yule Mtume kwa sababu ya nini? Tende. Sayyidina Umar ni mtu ana hasira, na yeye sikamfyetuka, akashopoa upanga, ya Rasulullah, hawezi kuyasema haya mbele yako na tukanyamaza, wacha nimkate shingo. Mtume alimwambia dauhu, mwacheni, fa inna li sahibi alhaqi maqala, ikiwa mtu yuwakudai kawaida huwa ana sauti juu yako. Na huu ndio ukweli wa mambo. Dauhu fa inna li sahibi alhaqi maqala, muacheni mtu kama yuwakudai, maadamu ni haki yake, huwa ana sauti juu yako. Huyu bwana amekuja, anayoyasema ni kwa sababu ana sauti, nilikopesha kweli kwake na sijamlipa, na siku niliyomwambia ni leo. Huyu ndiye Mtume Muhammad. Kisha Mtume akatuma na salamu kwa Ummu Sulaim, unatende kiasi fulani? Akamwambia ninazo. Akamwambia kuna mtu huku yuanidai na amekuja hapa, ziko juu, nileteni mlipe. Ummu Sulaim akatia ile tende akamtumania Mtume Muhammad. Mtume akampa yule bwana. Kisha akamwambia Sayyiduna Umar, kwa sababu na wewe ulimtolea ukali, na wewe muongeze kidogo, kwa sababu ule ukali uliomtolea. Sayyiduna Umar naye akaenda nyumbani akachukua tende akamletea. Kisha Mtume akamwambia yule bwana, Haki yako ni kamili? Naam, ni kamili. Mtume akamwambia, siku nyingine ukimdai mtu usifanye hivyo ulivyofanya. Huyu ndiye Mtume Muhammad. Siku nyingine ukimdai mtu, Mtume alikuwa na uwezo. Huyu bwana akimwambia nyinyi Bani Hashim hamlipi madeni, Mtume akamwambia haya, sikulipi, utafanya nini? Sio mbele ya maswahaba, na maswahaba ni hao kina Saidina Umar, ghafla wameshopoa upanga. Mtume alikuwa anaweza kumwambia Saidina Umar, mkate shingo huyu, kwa nini wamkosea heshima mtume wenu? La, da'uhu fa inna li sahibi alhaqqi maqala wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama. Yule bwana alipochukua zile tende zake na alipoyasikiza maneno ya Mtume akasema, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Akamwambia Mtume, mimi nimekuja, lengo langu si kukosea heshima, lakini mimi nimesikia kwamba wewe katika dalili za kwamba ni mtume, ukiambiwa maneno ya kifidhuli fidhuli hujibu. Sasa nimekukopesha kusudi, kisha nikapanga leo nije nikupandishe kusudi, nikusikie utasema nini. Lao ungelinijibu fidhuli kama mimi nilivyosema fidhuli, ningejua huu ni mpango tu, wala wewe si mtume. Lakini wewe ni mtume. Yule bwana akamwamini Mwenyezi Mungu na bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Huu ndio Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam alipoketi, alipoletewa mali ya Bahrain, Mtume alitoa mali ya Bahrain akawa yuwagawanya. Akaja bwana mmoja akamwambia, Mtume alikuwa ameweka kishali katika shingo. Yule bwana akakishika kishali cha Mtume akakivuta mpaka kishali kikatoa alama katika shingo ya Mtume. Kisha akamwambia Mtume, a'tini min mali llahi alladhi a'taka, lete mali Mwenyezi Mungu amekupa, lete. Lugha za kijabari jabari, lete. Hadithi yasemaje? Fatabassama Rasulullah, Mtume akasmile. Kisha Mtume akamwambia maswahaba, mpeni. Wakachukua maswahaba kiasi wakampa. Walipompa Mtume akamwambia, umeridhika? Akamwambia, sijaridhika, ulichotoa ni kidogo, wataka tena nikushukuru kwa hichi kidogo? Mtume akamwambia njoo. Akaenda na yeye nyumbani, kulikuwa kuna kitu akachukua akampa. Akamwambia umeridhika? Akamwambia Mtume, naam, nimeridhika. Mtume akamwambia, sasa vile ulivyonivuta na ukasema hujaridhika, maswahaba kule wankasirika, na hofia mimi usije ukapambana na mmoja wao njiani akakushughulikia kwa sababu umenikosea heshima. Twende ukazungumza maneno mazuri. Mtume akamshika mkono mpaka mbele ya maswahaba, akamwambia maswahaba, huyu bwana alikuja akanivuta, kisha nikampa, akasema hajaridhika, nikampeleka nyumbani nikamuongeza, asema ameridhika, nataka aseme yeye mwenyewe. Yule bwana akamwambia Mtume, nimeridhika kwa ulichonipa, wewe ni mtume, wewe ni kadhaa. Akamsifu Mtume. Kisha huyu bwana akaondoka akaenda zake. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwangalia, kisha akamwambia masahaba, mwajua mfano wangu mimi na huyu nini? Mtume akamwambia, mfano wangu mimi na huyu ni sawa na mtu ambaye amepotelewa na ngamia wake. Ghafla akaonekana ngamia yule yuenda mbio, watu wakaanza kumfukuza. Kila wakimfukuza ngamia ndio yuwazidi kutokomea. Yule mwenye ngamia akamwambia, jamani, msimfukuze, niachieni mwenyewe, ngamia ni wangu, najua namna ya kumuita. Yule bwana badala ya kumfukuza ngamia akawa yuamuita ngamia na majina mazuri, yuambembeleza mpaka yule ngamia akaja mwenyewe akapiga magoti. Yule bwana akamfunga kamba akaondoka naye. Huyu bwana leo ningeliwaachia mungelimuua, angelikwenda motoni, lakini mimi ndiye mwenyewe. Ni sawa na kwamba ni ngamia amefanya tume, mimi ndiye mwenyewe nimemtukua kwa upole pole mpaka amebakia vile vile katika Uislamu. Sallu ala habibikum. Huyu ndiye mtume, ndugu zangu watukufu wa Islam. Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Saidina Abubakar ameketi na Mtume Muhammad yazungumza, akaja bwana akamtukana Saidina Abubakar. Saidina Abubakar kimya, na hadithi imo katika Sunan ya Abi Daud. Yule bwana akamtukana, na kila akimtukana Saidina Abubakar kimya. Saidina Abubakar na mtume yuko. Saidina Abubakar alipoona matusi yamezidi akaamua kumjibisha.
Yule bwana alipomtukana akamwambia mwenyewe, Mtume akasimama yuenda zake. Sayyidina Abubakar akamkimbilia Mtume, ya Rasulullah, amenitukana, amenitukana, mimi nimenyamaza, nilipoamua kujibu umeondoka. Mtume akamwambia, naam, kulikuwa kuna malaika kando yako, kila akikutukana malaika yakutukania. Akikuita mshenzi malaika mwambia mshenzi ni wewe, akikwambia mjinga malaika mwambia mjinga ni wewe. Ulipoanza kutukana na wewe, yule malaika aliondoka, nikamwona Ibilisi amekuja, nikaamua niondoke katika kikao ambacho kimetawaliwa na Ibilisi. Sayyidina Abu Huraira, wa idha khatabahumul jahilun. Tutaja mifano tujue ya kwamba si lazima mtu akikutukana umtukane. Sayyidina Abu Huraira ametukanwa na mtu. Angalia alichokijibu Sayyidina Abu Huraira. Yule bwana alimtukana, alipomaliza Sayyidina Abu Huraira akainua mikono akasema, ya Rabbi, ikiwa huyu hivi alivyonitukana ni kweli sifa ninazo, nisamehe. Aniita mjinga, aniita mshenzi, aniita mpumbavu, ikiwa ya Rabbi sifa ninazo nisamehe, lakini kama sina, yuanizulia, msamehe yeye. Sio mtese, sio muadhibu, sio nilipie. Ikiwa ya Rabbi hizi sifa mimi sina, ni yeye tu ameamua kusema msamehe. Sayyiduna al-Hasan al-Basri alipoletewa salamu na mmoja katika wanafunzi wake, akamwambia, nimepita mahali nimemsikia bwana yukutukana. Yuantukana vipi? Amekutukana kadhaa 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 kadhaa. Sayyiduna al-Hasan al-Basri akaingia nyumbani, akachukua bakuli akalijaza tende, akampa huyu mwanafunzi, akamwambia mpelekee, mwambie zawadi, mwambie namshukuru kwamba amenitanabahisha na aibu zangu. Mpe hizi tende, mwambie namshukuru amenitanabahisha na aibu zangu, lakini mwambie siku nyingine akiniona nina makosa nafanya, basi asiseme huko mbele za watu. Mwambie wakati mwingine aje tu anambie, wewe bana, wewe mwizi, wewe, anambie tukiwa mimi na yeye nijirekebishe. Hasa wewe unataka kunirekebisha ili watangazia watu wote. Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Kwa ajili hii ndugu zangu watukufu wa Islam, hakuna kheri katika kujibu fidhuli, hakuna kheri katika kujibishana na mtu ambaye kwamba amesimama lengo lake ni kukutukana, kwa sababu Qur'ani yenyewe imethibitisha kwamba kuna watu ambao ni masafihi, kuna watu ambao ni mafidhuli, kuna watu ambao wakiketi hajali linalomtoka mdomoni, lolote aweza akalizungumza. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameketi na Mama Aisha, akapita Yahudi akamuona Mtume na Mama Aisha, akamwambia Mtume, assalamu alaikum. Sio assalamu, assalamu alaikum, maangamivu juu yenu. Mtume akamwambia wa alaikum. Yule bwana akaona kama ambaye Mtume haijampata hii, akaenda akarudi tena pale pale, akamwona Mtume akamwambia assalamu alaikum, maangamivu juu yenu. Mtume akamwambia wa alaikum. Mtume hamalizi wa alaikum, kisha Mtume akanyamaza. Yule bwana akaona kama mbona hii haijapata hii vizuri hii, hebu acha nirejee. Akarejea tena mara tatu, assalamu alaikum. Mtume akamwambia wa alaikum. Mama Aisha zikampanda, huyu anini na sisi huyu? Mama Aisha zikampanda akamwambia wa alaikumus samu, maangamivu yawe juu yenu, wal laana, laana iwe juu yenu, ikhwanul qirada, ndugu zake mayonda, wal khanaziri, na nguruwe. Sasa zile za kike zimekuja zile. Assalamu alaikum, wa alaikum assamu wal laana ikhwanul qiradati wal khanaziri. Mtume akamwambia Mama Aisha, unani? Akamwambia Mtume, si umemsikia? Amepita assalamu alaikum, amerudi assalamu alaikum, ampita tena assalamu alaikum, yote tuombea maangamivu. Mtume akamwambia, kwani wewe kunisikia mimi nilivyosema? Kila akituambia assalamu alaikum, mimi namwambiaje? Wa alaikum. Maana yake ni kuwa ile dua anayotuombea sisi tuangamie, sisi haitupati, lakini mimi nikimwambia wa alaikum itampata. Kisha Mtume akamwambia Mama Aisha maneno muhimu. Mtume akamwambia Mama Aisha, inna Allaha la yuhibbu ar-rajula al-badhi'a Alfahisha, almutafahish. Mtume akamwambia Mwenyezi Mungu hampendi mtu ambaye ni albadhi, mtu ambaye ulimi wake ni mchafu. Mwenyezi Mungu hampendi. Alfahish, mtu ambaye ulimi mchafu, yeye mwenyewe ni mchafu. Almutafahish, mtu ambaye yuwajikalifisha kutoa maneno machafu, yani mtu yuwatafuta aswale maneno machafu ili ayazungumze. Haya ndio mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad. Na ndio yule bwana mmoja amtukana Al-Ahnaf ibn Qais. Al-Ahnaf ibn Qais ni bwana mmoja maarufu, alikuwa ni mpole sana. Bwana akamtukana. Al-Ahnaf ibn Qais akamwambia yule bwana baada ya kumtukana Al-Ahnaf akamwambia yule bwana basi pole. Yule bwana akamwambia Al-Ahnaf ibn Qais, na ukinijibu tena nitakutukana matusi yataingia na wewe kaburini. Matusi gani haya? Al-Ahnaf ibn Qais akamwambia, hayatoingia kaburini na mimi, yataingia kaburini na wewe. Wewe ukifa ndio watu watasema, ah, jamaa alikuwa fidhuli huyu, alikuwa yajua kutukana, afadhali yankufa. Yataingia kaburini na wewe. Yule bwana akamwambia Al-Ahnaf ibn Qais, na ukicheza naweza nikakutukana matusi 1000 kwa wakati mmoja. Al-Ahnaf ibn Qais akamwambia, na ukinitukana matusi 1000 kwa wakati mmoja, mimi sitokutukana hata moja katika utakayonitukana. Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Ndio mabwana wakubwa. Leo ndugu zangu, tumalizie mazungumzo yetu. Asili ya ugomvi, asili ya watu kuteta, asili ya watu kupigana, asili ya watu kukatana ni kwa sababu mimi nimetukana na wewe ukaona kunyamaza ni unyonge, ukaamua nini? Ukaamua kujibu. Na mimi nikaona kwa sababu umejibu, wacha mimi kutukane. Watu wakitahamaki, watu wamekatana. Ndugu zangu watukufu wa Islam, tuondokeni baada ya Ijumaa ya leo, tuikumbuke hii aya. Hii aya tukiondoka hapa ndugu zangu, tuitieni akilini kwa sababu itatusaidia katika maisha. Mwenyezi Mungu asema, wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a idfa' billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyun hamim. Mtu akikufanyia baya, mtu akikutukana, usimjibishe ubaya, wala na wewe usimtukane, mfanyie zuri. Mwenyezi Mungu asema fa idha alladhi, ghafla yule ambaye bainaka wa bainahu adawatun, kati yako wewe na yeye kuna uadui, kaannahu waliyun hamim. Yule yule mtu ambaye hakupendi, yule yule anayekutukana, yule yule anayekukashifu, akikuona humjibu wala huna habari naye, Mwenyezi Mungu asema aweza akageuka akawa ni waliyun hamim. Waliyun ni rafiki, hamim ni yule rafiki ambaye mumeshibana. Yule rafiki Kiswahili aitwa rafiki wa kuwashika. Jambo likikuchoma yeye lamchoma, likikuchoma wewe litamchoma yeye. Yule yule ambaye leo yuwakutukana, yuwakuona mbaya, yuwakwambia maneno ya kifidhuli, ikiwa akikufanyia baya utamfanyia zuri, aweza kesho akageuka akawa ndiye rafiki yako chanda na pete. Akipita mahali akisikia watu kutukana, yeye ndio akajitolea kukutetea, ambapo juzi na jana alikuwa akikutukana wewe. Na ndugu zangu watukufu, ni kwa sababu ya uchache wa wakati, lakini tungelitoa mifano ya watu ambao walikuwa wakimuona mtume wakaribia kutapika namna walivyomchukia. Lakini mtume kwa sababu wao wamfanyia ubaya, mtume awafanyia mazuri, wakageuka wakawa wao ndio wasimamizi wakubwa wa kumtetea Mtume Muhammad. Ndugu zangu watukufu Waislamu, wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Hichi ndicho kipimo ambacho Mwenyezi Mungu ametuwezesha katika kuyazungumza masala haya ya kwamba mtu akiitukanwa asijibishe ufidhuli. Mwenyezi Mungu akituwezesha Ijumaa ijayo itakuwa tukizungumza walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama, wale ambao kwamba mchana yamshuna ala al-ardhi haunan wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, ikifika usiku Yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.